Marufuku usambazaji na uuzaji wa muguka nchini kwa kile wanachokitaja kwamba bidhaa hiyo imechangia kuharibu maisha ya vijana wengi nchini. Wa hivi punde kutoa kauli yake ni mbunge wa kaunti ya Wajir Fatuma Jehow, ambaye amesema kwamba anaungana na viongozi wa Pwani kupinga usambazaji wa bidhaa hiyo katika eneo la kaskazini mwa nchi. Fatuma amesema bidhaa hiyo ina madhara mengi ukilinganisha na faida inayompa mtu, na hivyo ni vyema wananchi na viongozi kuweza kukana matumizi yake.
Naitwa Lydia Mecha, mjumbe mteule katika chama cha UDA.
Kuna mandugu zetu kule wanatembea wanasema, oh, muguka haina madhara. Tunataka kuwaambia, mimi kama mwakilishi wa mama wa kule Wajir, ninaunga wenzangu mandugu zangu kutoka Pwani, na nawaambia sisi pia watu wa kaskazini na kaskazini mashariki tutapiga marufuku siku karibu muguka, na sisi hatutakubali watoto wetu waharibiwe. Wenye wanalima, wanavuna, wanauza, waitumie yenyewe hiyo bidhaa kama ni nzuri. Hakuna haja unavuna bidhaa unasafirisha unapeleka kwingine. Kama unajua haina madhara, tumia mwenyewe, ukuje utuambie kweli haina madhara. Si ni kweli? Watu wa Trans Nzoia, si mnataka muguka iishe? Watu wetu wamekufa na muguka na ina madhara mingi sana. Hakuna maneno ya kusema oh, lazima tuangalie nchi economy nini. Kuna watu wanakosa maisha yao sababu ya muguka, na mimi kama mama yao tunasema tutaki muguka, tunapiga marufuku muguka, nikipatia mkono wenzetu kutoka Pwani.
Tukitoka kwa mtazamaji, tunarejea jijini Nairobi ambapo naibu rais Rigathi Gachagua kwa sasa anakutana na washirika wa serikali wa kimaendeleo katika